Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Mtazamaji, nakusalimu tena, ujambo? Natumai kwamba upo salama mahali ambapo ulipo. Huyu ni Bro Dennis Onyamo ndani ya Mwamogusii TV. Ni kipindi ambacho unakienzi, kipindi ambacho unakijua kama Msaidie Mwenzio Akiwa Hai. Unashindwa leo nimekuja kuhesabu mahindi imekuwaje, lakini tupo hapa pia kutangaza biashara za akina mama kwamba ukitaka mahindi safi, mahindi kwa bei ambayo ni bei nafuu, bei ambayo ni nzuri, yako hapa Daraja Mbili ase chibando chili chingiya, yaani mahali ambapo mahindi yapo safi na utachukua kwa bei ya kiwholesale. Ukitaka wimbi, kwa wale ambao wanapenda uji, wimbi uko hapa. Ukitaka mtama upo, na ukitaka mahindi hata gunia 30 za kupeleka shule ama sherehe, vyote viko hapa. Sababu hasa ambayo imenifanya nije hapa ni sababu moja, kwamba kuna familia moja ambayo siku za nyuma tuliweza kusaidia, na mama mmoja akasema kwamba akitoka Marekani atakuja moja kwa moja aje kuona familia hiyo. Leo ashakuja, amedunda Kenya, na nataka kuona hiyo familia. Akasema kwamba akienda hawezi akaenda mkono mtupu, nataka aende na mahindi. Ndio maana tuna pima pima mahindi hapa kwa bei ambayo ni bei ya chini sana. So tunataka tupate kwenda safari ya moja kwa moja mpaka Nyaramba, mahali ambapo familia hii ipo, lakini pia nakutangazia kwamba ukitaka mahindi pata hapa hapa Daraja Mbili.
Tatu. Ntakwabekire ntaikomi.
Hawa mama watakupa na mami ni aje hapa, nakutangaza biashara.
Poa sana, tunaendelea na biashara hapa Daraja.
Uko poa? Yes.
Bei yetu iko nafuu, tunauza wholesale.
Aha. Wholesale price.
Mkitaka kuchukua kuja kwa hii kioski.
Aha. Aha.
Vile tunaongea hivi hapa tunauza wholesale. Kila kitu.
Okay.
Tuko marawe, mahindi, muhogo, wimbi, kila kitu tuko naye.
Yes. Aha. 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 Waulize mama nani?
Mimi ni Mama Florence.
Mama Florence.
Daraja Mbili.
Daraja Mbili. Mama, wape namba ya simu ikiwa kwamba kuna wengi ambao wanataka mahindi ya kiwholesale waende kuuza. Wape namba ya simu wakutafute.
Namba yangu ya simu ni 0728 4332 08.
0728 4332 08. Mama nani?
Mama Florence.
Mama Florence ndio majina ya M-Pesa. Haya basi, ukitaka mahindi kuja kwa Mama Florence hapa Daraja Mbili upate mahindi kwa bei ya wholesale. Ukitaka mahindi, ukitaka muhogo, ukitaka mtama, vyote vipo. Na kwa sababu nimefika hapa siwezi ni singeangalia chini pasi na kutangaza biashara za hawa kina mama, lakini hivyo nimekuambia kwamba tunafunga safari ya kwenda mpaka Nyaramba ili tumuone yule mama ambaye ni mgonjwa, alipata accident na yuko pale na hana mtu wa kumsaidia ama chochote, hana chochote chakula. Tumefanya mengi hapo nyuma, tutakuonyesha yale ambayo tumefanya na pia tutakuonyesha yule mama. Alafu namba ya simu ipo, na hawa mama wanapendana sana. Kama sasa ametuwekea 30, mwingine anatuwekea 10, mwingine anatuwekea 5. So ni akina mama wanapendana. Ukija kwa mmoja wana make sure kwamba wameshare wote. Barikiwa sana tunapoendelea na safari hii ya kumwona yule mama. Ni kipindi kimoja kile ambacho kinajulikana kama Msaidie Mwenzio Akiwa Hai. Don't forget to subscribe kwa hiyo channel yetu ya Mwamogusii TV. Na habari nzuri ni kwamba kesho, kesho kutwa tunakuja hewani. Tukija hewani, wewe utakuwa wapi?
Era na bari bakorera, era na bari bakorera, oh.
Inde buya pi.
Ndoche obwekaine omoiseke oo.
Era na bari bakorera,
Moiseke one orori oyo. Moraa. Karibu karibu, karibu nyomba.
era na bari bakorera,
Mbuya tore.
bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo,
Oyo noyominto,
bae chintakana ekere kiabo,
nabo omanyete igo?
bae chintakana ekere kiabo.
Naki ogendererete?
Mbuyande gaki simwa mbuya more?
Mbuya tore, bono bwarero togokwania, ekiagera nkoigwa ng'a aye na omogori
Mwakorire buya gaki. Nato gose natorete nkanywomu gocha bobori, seito iga ekare bogitutu, eh.
Seino ekare bogetutu, ah, abagori baria batigarete bogetutu.
Noo igaa bogucha abwo noo abanto baito bare,
Eh.
Erieta naigwete Ongubo,
Eh.
erieta naigwete onche tondore, mbuya mono, mbuya mono, tebango, eh, noo ore, ng'aki ogendererete bono?
Karibu, karibu, mbuya, eh, karibu, eh, Nde nyomba,
Eh.
Yaya tari bobori are, naki abanto baria bakorokwa Makokoro,
Mwaboto.
Mwaboto are Masimba Nyamaboto, eh.
Mwaboto eywo gose, eh eh. Aria Kerema igoro.
Kerema igoro aria, bono Kerema omanyete ere ang'e na seito igoro.
Eeh eh.
Abamaboto baria, ntosinyene na ababuria, abwo noo ka abwo bono abwo nseito, seito noo ere ensemo.
Eh. Eh. Eeh. Eeh.
Egento eke yaani inche na ake mbuya mono ase ribaga, tiga toiranie Nyasaye mbuya mono ekiagera inche twacha, tomanye koenderera gokwana. Tosabe, Omochenu, Tata oyore igoro mono, twachire asore naende ase chinsa echi chire mogaso gati, twairaneirie mbuya mono ekiagera kwabeire omorai bwa erituko korwa twabogete goeta chipara, naende twaikire ase enyomba ya efamiri ya Ongubo.
Yes.
Omonene rigereria naroche omwana Doreen ase embeo, korende bono twaroranire ase eng'encho ya obwanchani bwago. Chingaki torasange aiga nke igo Omonene, obe amo na intwe, obe egati yaito, naende enka eye togotiga obwanchani na omorembe, naende ogenderere kobagitera ase chinchera chionsi, na kobanyorera ebitoki ebi baranyare bakorwareria omwana oyo iga. Aye Omonene nomanyete aya onsi, naende na no na nanyare konyarekana, obobui bororekane goetera ase chinguru chiago. Twagwetigeire tomanyete ng'a ntogogotebia onsi, aya twatigire, nyabeke abe riboa erimo, ogwancha kwago gokoreke buna bwanchete, goetera ase erieta ria omwana o Yeso Kristo omobori oito, amen.
Amen, asante.
Amina, mbuya mono.
Mbuya mono omwana Moraa, inche nkorokwa Hellen Mogere, seito iga ere Gesusu, Boburia, aria ase chisokoro chiaino chinde chigakare. Nakoroche ase embeo, naende rende ase eng'encho togokwana komo, narora korwa ngotara iga tiga ng'ete igaa nkorore. Nabo nakoroche ngatoma Dennis nkamotebia ng'a gaki omwana oyo gachia omondorere narore, yaani ebinto mbire nkorora biang'affect, buna ekero nkoigwa ng'a omonto otigire omonto inse, orwarete omotamire, nigo nkorora ng'a nonye Nyasaye tari kogokiwa. Bono nkarora rende ng'a tiga ntome Dennis aiche akorore, ekagete nachete agakorora na inche rero nakororire na amaiso.
Na engaki eripoti nachete akandora, nang'ete 20,000 chiago, togachiera nyagetari, naende echi nachi chiabete chintang'ani gokorerwa scanning omobere one.
Tigo Tiga Nyasaye atoigwe.
Mbuya mono, mbuya mono ase eng'encho mwaimogetie omosigo oywo, mokankonya, nonye toraisana gokora buna omonyagitari oywo atagete, timaeti why twaigete oo naende akamenta ebill eywo. Akanyementa akanyaikia 350, echi totaranyora naende, toirane. Riria nagenda ororo, akampima akampima pima agateba HB ere nse, amanyinga arenge chipointi atebete nane, chitanyarekane kwenda theatre, ekiagera goika abe 10 and above omanye koirwa theatre naende amanyinga ande abe stand by. Operation eywo egochi gokorwa ere major operation, nabo ekorisk ekero amanyinga ataisaini omobere, ekiagera nonye riogo eri rigokonwa, rikomwaga amanyinga amange, na amaira naro nkonya goiteka are omobere kera rituko, naro agokora amanyinga omobere. Bono andikera amariogo ng'irane chitariki 13, timaeti buna ninche nyore aisane, ekiagera amaira aendererete goiteka amange amange sana, korwa omobere one.
Pole gaki.
Asante.
Igo naagete esimi Saturday morning, nkagani tosabe komo omanye kogenda ekanisa, lakini nkanyora igo more esagasaga ya okogenda nyagetari nasaba. Nkaigwa gwachire nyagetari amaira aywo. Gaki onde bwensi otegererete omogano bwa omwana oyo iga, gose oyo oyororire, nigo ore omogano ore omokong'u sana. Ekero anyorete ajali, omwanchi oye iga atamete, mpaka bono iga 15 years are nse, Gaki onde oranyare komokonya, namoboririe amokonye ase ogwancha kwago. Wala hawasikii Kikisii, yule ataona hii clip, huyu ni msichana mdogo sana, alipata ajali mbaya, lakini Mungu akamsaidia akakuwa uhai, lakini kwa sababu walemewa na pesa, sasa ako kwa kitanda kwa hiyo miaka yote. Yule atamsaidia, Mungu ambariki. Inche timbwati gento nkomokonya na obwanchani bwandetire mpaka ase enka eye iga, lakini ekero naroche nagosetwe, naende tokomobeka ase amaboko a Nyasaye, nere toramotigere, amokonye. Dennis, mbuya mono ase eng'encho egasi ogendererete gokora, gaki nabo ogotebi baria naende basani bago, bamokonye, akorerwe operation eywo, abwene nere atache, arende omwana oye. Naende nkoiraneria efamiri mbuya mono, nonye na ekero ndigereretie ebicha yoka nabo nkorora ng'a mbatemete komorenda, lakini na echinguru chibaborete. Tiga tokonye abaminto gotore moyo, ekero tokwenyara, mbuya mono. Nonye tori kwenyara, nabo okorwa chiringi 5, it will help. God bless you.
Naona ngoja mic hiyo. Basi mpenzi mtazamaji, leo niko nyuma ya kamera, sitaonekana mbele kwa sababu kamera yetu ambayo ina uwezo mkubwa imeisha betri, inabidi nitumie simu yetu hapa kufanya caption. Natumai kwamba msichana wamjua. Tumekuja hapa kama mara mbili, na kuna ndugu wale ambao wa WhatsApp mlijaribu sana kumpa moyo, kumsaidia pesa mahali ambapo mungeweza. Nashukuru sana. Tumetembea na mama jinsi ambavyo tumetoka kule kwingine, akasema kwamba ataka kumuona huyu kwa sababu alinipa 20,000 nimupe, nikamletea, na hiyo pesa nasikia kwamba ndo ilimfanyia scanning for the first time. So tukaandamana na mama hapa, mama ambaye ni mama kweli, amejaribu kutunza wengi. Tukipata mama kama hawa 10 hivi, Kisii yetu kweli tungeyapunguza haya mambo ambayo yanasumbua wenzetu. Kuku hapa tupe amani, naomba tumuondoe ndo tupate tuwe na sauti moja. Sijui nataka kutaga mayai ama shida yake gani. Haya, ime BF, kumbe kuku anasikia pia. Haya, sasa Doris, unaendeleaje?
Niendelea kuwa nashukuru Mungu.
Okay.
Endelea kunilinda.
Yeah.
Lakini uchungu imenisidia sana.
Bado nazidiwa. Nilipokuja hapa for the second time, sijui kama ulipata wawili watatu wakakusaidia.
Nilipata David. Na kuna mwingine hapo walituma 16,000.
Oh, David ndiye aliniambia kwamba ametuma 10,000.
10.
Okay. David, asante, asante maana uliniambia na kweli tumethibitisha, asante sana. Kuna mwingine pia alituma?
Kuna mwenye alituma Sara. Na alituma 1000 na kuna mwingine alituma 2000.
Aha.
Naitwa Justin.
Justin. Okay, kwa sasa hali yako ikoje?
Mguu ni mbaya.
Aha.
Mguu hii hata sasa inamwagika sana. Kama sasa siwezi amka nikae.
So vile ulikuwa unakaa you can't now.
Siwezi juu kisungusungu ni mingi. Namwaga sana.
Okay. Sasa kwa sasa unahitaji pesa ngapi?
Sasa hivi sasa hiyo pesa tuko na ile 100 and something. Bado inahitajikana 250, I think so.
250 by now. Okay. Na kuna uwezekano kwamba daktari akikushughulikia vizuri utakuwa sawa, ama daktari naye anakufanya msaha?
Daktari alisema akitibu kulingana na madaktari wameniona kutoka Nairobi, kutoka Kijabe, kutoka Angel Spinal. Madaktari wameniona wengi Nairobi, hospitali kuu za Nairobi nimeonekana sana. Kwa vile walikuwa nasema iwezekani wafanye operation, yule daktari naye aliona hiyo simu akaona akasema naweza. Na alitangulia kuweka hiyo dawa ndani. Alitangulia kuweka cement.
Ile cement alikoroga kaeka bado iko ndani?
Iko ndani hata imeoza.
Okay.
Na antibiotic ndani.
Uh-huh.
So anaenda asitoe, aweke artificial bone.
Oh.
Baba hii mguu ni ndogo, najua ile vile alikata saa ni fupi kuliko ya left. Right ni ndogo, ni fupi kuliko ya left, ndio akiweka itatosana na itakuwa sawa.
So akipata hiyo artificial aeke utakuwa sawa.
Alisema hivyo.
Okay. Na tuje upande wa operation, ni hiyo tu anafanya ama kuna kitu chingine anahitaji kufanya?
Ni hiyo tu atafanya, aweke hiyo artificial bone, hiyo simu ikizima na hiyo joint ikipata hiyo mfupa iwekwe, huenda ikawa nitatembea. Na mimi niko na imani nikitibiwa hivyo nitatembea.
Utatembea. Amen.
Juu spine imepona.
Amen. Sasa swali langu la mwisho, mpaka sasa hivi umeconfirm kwamba ni 250 peke yake inahitajika ukiongezea na hiyo 100, ama bado utafika tena kuambia sasa imeenda 450?
Nilienda juzi, aliniuliza kama nimepata. Kamwambia marafiki zangu wananiambia unitibu, washughulike kama umenitibu. Kaniambia ndo kuje hiyo date itatea next month.
So anaweza kukushughulikia wahisani ama marafiki wazuri wakiendelea kutoa kile kidogo kitapatikana.
Yeah, aliniambia niende.
Alikubali.
Hii ikifika nitaenda mapema sana.
Okay. Haya. Basi mpenzi wangu mtazamaji, nikuambia kwamba niko kwa nyuma ya kamera kwa sababu ya kamera yetu, na nashukuru sana. Najua uko pale na labda kipindi hichi kimekukujia wakati wa kwanza kabisa, kwa sababu tumefanya hii ni awamu ya 3. So kama uko pale, na usisahau pesa yako hata kama ni kidogo sana. Nilisema kwamba ikinunua hata kiberiti, labda atakakula chakula, akisaidia kuwasha jiko pale, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Hamna pesa ambayo tunasarau, hamna pesa ambayo ni kidogo. Pesa yote ile twaikubali, kwa sababu tukisema tukatae hata 50, hamna mahala ambapo tutapata hiyo 50. So nakusihi kwamba ukiwa pale na umeguzwa, kwa sababu mama huyu amekuwa USA, Mungu akamwezesha akaja Kenya hapa, ameweza kuja tena kumuona baada ya kutoa 20,000, akasema kwamba nataka nimuone kwa macho. Yeye amekuja hapa, amekuja kumuona na kuhakikisha kwamba kweli yupo sawa, ameona hali yake ilivyo. Na wewe ukiwa pale, natumai kwamba Mungu atakunenea kwa njia ya kipekee, sababu kazi tunayofanya hii ni kazi yake Mwenyezi Mungu, na kuna vile Mwenyezi Mungu anatutumia kuangazia yale ambayo yamo vijijini ili wenzetu wapate kusaidika, kwa sababu asipomulikwa mtu kama huyu, hamna mtu ambaye atajua kwamba kuna tatizo apate kusaidika. Yesu aliyafanya haya siku zilizopita, na sisi tujaribu kuiga mfano wake, kupita vijijini na kuona kwamba ni wapi ambapo msaada unahitajika, tupate kutoa msaada. Kumbuka kwamba sisi kama Mwamogusii TV hatuna cha kutoa, hatuna cha kupeana, ila sisi msaada wetu ni kuangazia yale ambayo yamefichika katika vijiji, ili wenzetu wale ambao wamejaliwa, wamefunguliwa njia, wana hela hata kama kidogo, wapate nao kusaidia. Kila ambacho ninaomba kwamba Mwenyezi Mungu akulinde popote pale ulipo, akuneemeshe, alinde familia yako, alinde wanao na akutunzie kazi, apate kufungulia njia, upate kutoa chochote kila ambacho utaweza kutoa. Maandiko yauliza kwamba vipi unaweza mpenda Mungu na umpendi jirani yako yule ambaye unamuona. So kama umpendi jirani wako wewe, nakwambia kwamba kazi ambayo wafanya katika kanisa ni kazi ya bure kabisa, bure kabisa. Maana Mwenyezi Mungu akija anasema kwamba uliwaona wengi wagonjwa, Mr. Onyama alikuwa na heka, lakini hukusubutu kusaidia mtu hata mmoja. So hata ukipeleka gari kanisani, upeleke milioni 1 kanisani, upeleke pesa mingi, kama hujahusika kusaidia wale ambao wako chini kama hawa, nakwambia uende kaa kwamba wafanya kazi ya bure. Mama Helen tulipokuwa tukiongea upande mwingine, alisema kwamba tangu corona ije, yeye mwenyewe alisema kwamba hii sadaka yangu acha niweke kando nisaidie watu kule nyumbani. Na pesa yake imefanya kazi mingi sana. Nilikuwa namwambia tukiwa kwa gari kwamba kuna mzee ambaye alikuwa na kansa, Lakini wakati ambapo tuliweza kutoa msaada kidogo, tukapeana chakula, tukapeana pesa, yule mzee mpaka sasa hivi yuko hai kwa sababu ya msaada mdogo ule ambao tuliweza kutoa, akapeleka hospitali pale, wakamwangalia na hali yake iko sasa. Saidia mtu mmoja unapoishi katika hii dunia, saidia hata mtu hata mmoja tu. Najua kwamba Mwenyezi Mungu naye atasema hata kama upo unaishi, umefanya jambo la kubadilisha maisha ya mtu mmoja. Sitaki niongee mengi, nimeongea haya yale ambayo nimeweza kuongea kwa sasa, lakini nakuacha na kukuambia kwamba chukua hatua, fanya jambo katika hii dunia, fanya jambo moja lile ambalo litakuwa kama legacy, na Mwenyezi Mungu atasema kweli, mwanangu wanajaribu kuiga mfano wangu, na hicho ndicho ambacho Mwenyezi Mungu ataka tufanye kwa sasa. Jinyime tu upate kufanya jambo, najua kwamba Mwenyezi Mungu hatakuacha. Already amekufanyia mengi na atakutendea mengi, kwa sababu tunaishi kwa gharama yake Mwenyezi Mungu. Usije ukajifuna ukasema kwa sababu ya pesa yako, kwa sababu ya nini na nini. Hapana, unaishi kwa gharama yake Mwenyezi Mungu. Akisema kwamba leo nenda, utaenda na utaenda na chochote. Nyumba utaacha, magari utaacha, utaacha vingi dunia hii. Hivyo wakati ambapo Mwenyezi Mungu amekuneemesha, fanya jambo moja, naye Mwenyezi Mungu kweli atakufanya jinsi ambavyo anavyojua. Ni Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii TV, Enkoro y'Omogusii na station moja ile ambayo inajaribu kuangazia yote yale ambayo yanahusika na Mukisii. Togotebange yenere Enkoro y'Omogusii na embaratero y'Omogusii, linyinga ly'Omogusii. Mama Irene naona kama ana kitu ambacho ataka kutoa hapa tena, hajakufa moyo mama.
Eeh bono, gaki nki mbwate. Omwana oyo iga yaani naroche ng'a are very clean, chiswiti echi baba gaki, konya gotumia.
Yeah, thank you mama.
God bless you.
Thank you.
Ebesa eye, nabo ogocha gosanga na eyende okonya gotomerwa, Nyasaye agokonye na obwene,
Yes.
Thank you. God bless you.
mbuya mono.
Amen.
Asante.
Asante. Sasa dada, acha tukuache kwa sababu tumetembea kweli tangia asubuhi. Tukuage na tunatumai kwamba Mwenyezi Mungu ataguza watu upate kusimama na wewe, upate hiyo hela, urudi hospitali nao utembee kama wengine. Umelala for 15 years, sio? Mwenyezi Mungu atakuonekania mwaka wa 16.
Amina.
Yeah.
Amen.
Sijui kama mama ana jambo mama. Mama mwenzio hapa ametoka mbali sana, ameleta kitu. Okay. Uko na jambo?
Eh,
Haya.
nkobairaneria mbuya mono, Nyasaye agosesenie, natarire na omwana oyo emiaka 14, oyo na oyo 15.
Yes. Yeah. Yes. Aha.
Nabo nde nyomba nkonya gotugwa esiekera nere tindi konyara gotara motige.
Okay.
Bono nabo nkonya komorenda iga iga ekiagera omwana one Nyasaye omokonyete. Nkoenda ore ase bagwete roche na omwana oye,
Yes.
lakini Omonene na omuya.
Mungu ni wa ajabu.
Nyasaye nere ogotorenda.
Yes.
Bono nabo mobwate nyomba naende mbuya, naende nkobasabera, ngosaba Nyasaye, ngosaba Nyasaye, amang'ana mwakorire na amaya, naende karache kobwena ninwe moragere, eh, ninwe moragere, Nyasaye ninwe moragere ekiagera twaetire, twabokire se.
Yes. Asante. Amina. Mungu yupo. Mungu yupo.
Nagenda nyagetari moiri atagokonyeti etransport tori konyora.
Okay.
Bono ase twarenge twachire gotabataba togosinywa.
Aha.
Eh,
No, yote tumwachie Mungu. Yeye ndiye anajua.
Nyasaye, Yeso, nere togotigera, nabo tokonya gosaba, nabo tokonya gosaba twakobeka amagoko ase emambia na marogoba esara yago noo nkoira, egiagera onkonyere omwana kwabeire ekerenga kiane, naende Nyasaye taraire nabo akogotomera oyo oragokonye, eh.
Yeah. Amen. Amina. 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 Thank you. Thank you. Ni mambo ya mama ama mama, maneno ya mama. Ukiwaangalia ni watu ambao wataka msaada na wanazidi kutuombea sana. Nakumbuka nikikwambia kwamba mie huenda ikawa sina kitu cha kutoa mie, lakini kwa sababu yenyu tunawafikia watu kama hawa. So nikiombewa mie, sio mie peke yangu nabarikiwa. Nikiombewa pia mumeombewa, kwa sababu tunashirikiana kwa njia moja ama nyingine kusaidiana kuyapunguza matatizo ambayo yanayotuzunguka. Mtu hachagui kupata matatizo, unaanguka tu, unaamka siku moja unakuta kwamba umejikuta mabaya. So kabla ujikute mabaya, pia atuombeane na Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atulinde, atuondolee majanga. Ni mengi ambayo Mwenyezi Mungu amekupitishia na unashindwa kwamba Mungu kweli nimpate wapi tusalimiane na yeye. Lakini sasa tumekuja kwa njia hii, na wewe Mwenyezi Mungu aone kwamba wewe ulitoka pale kwenye ile ajali, ukatoka kwenye kifo kile cha moto, ni nini ambacho unaweza ukafanya? Mwenyezi Mungu akubariki.
Hadi tutakapoonana wakati mwingine, nimekuambia kwamba hii ni station nambari 1 hapa Kisii, inaitwa Mwamogusii TV, nero enkoro y'Omogusii. Tuendelee kusubscribe, na ikiwa kwamba wewe mwenyewe umeona huna pesa, huna kitu cha kutoa, rafiki yako mko kwenye group moja ama uko kwenye mitandao ya kijamii, weka mambo haya, pata kushare pale, na rafiki yako labda akiona huenda akatoa kitu ambacho kinaweza kikabadilisha maisha yake Mwenyezi Mungu, kwa yani maisha yake mtu. So ikiwa kwamba uko pale na huna pesa, wewe share tu, rusha kwenye WhatsApp group, rusha kwenye timeline, rusha kwenye Instagram, rusha pale. Najua kwamba Mungu ataguza watu wapate kuwa wasamaria wema, wasaidie ndugu zetu, mama zetu, dada zetu ambao wako na changamoto ambao wanaishi nazo. Dada kukaa kwenye kitandani ama kulala for 15 years, it is not a joke. Ameshikiliwa na Mungu, na wewe pia chukua nafasi hiyo, fanya jambo. You never, never remain the same. Don't forget to subscribe, to share these clips in your various platforms. Najua kwamba Mungu kuna kitu ambacho amekuandalia. Acha tu kukuage na kukuambia kwamba neema yake Mwenyezi Mungu ipate kuwa nawe.
Asante.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Inyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Bara kigotengokora eba bominto ekero mobwate enyangi, ekero mobwate ekegeni kende buna eke kia amatanga, mwarangeria omomura oyo korokwa ng'a Dennis Onyamo, obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro, nkobare enamba yaye ya esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo Mwamogusii bono television TV, mwawochi obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe ebi bire powerful, nobira.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.